Ya lisali moja kupita, ndipo Arafa alitoka nje ya jengo la mahakama akiwa ameongozana na rafiki yake Grana. Wote wakaingia ndani ya gari la Arafa, ambapo Arafa alianza kumwambia Samson.
Pole kwa kukuweka. Naweza nimechukua muda mrefu sana eh?
Samson akamjibu, usijali baby, mimi niko sawa. Huku Grana akamsalimia Samson kwa kumwambia.
Shemeji, habari za saizi?
Samson akamjibu, safi shemeji, pole kwa kazi. Grana akasema.
Asante shemeji yangu, ndo majukumu tena ya kiserikali, hatuna jinsi, inabidi kuyatumikia.
Arafa akasema.
Sasa hapa twendeni tukale kwanza Serena Hoteli, ndipo nadhani ni sehemu nzuri zaidi kuliko hoteli nyingine yote, afu ni rahisi kufika. Si eti baby au Grana, unasemaje shoga yangu?
Samson akamjibu, sawa. Huku Grana akasema.
Ndiyo shoga yangu, pale pale ni pazuri sana.
Alafu akawasha gari na safari ikaanza kuelekea moja kwa moja katika hoteli ya Serena. Walipofika hotelini wakatafuta meza yenye viti vinne, wakaketi wao viti vitatu na kiti kimoja wakaweka mikoba yao. Kisha wakaagiza vyakula na vinywaji, ambapo baada ya dakika kadhaa vilifikishwa mezani pale, ndipo kila mmoja akaanza kula na kunywa, huku stori na vicheko vikatawala, ambapo pia mahaba moto moto yakawa yanaendelea baina ya Arafa na Samson. Wakaonekana wakilishana, wanafutana mdomoni pindi wanapochafuka, huku wakitaniana na kuchekeshana. Lakini ghafla kila mmoja alishtuka baada ya Michael kufika pale, huku akiwa ameshika maua mekundu mkononi yaliyofungwa kwa nylon nyepesi yenye michoro ya maua na maneno ya I love you. Michael akamnyoshea maua yale Arafa huku akitabasamu kwa bashasha. Hapo ndipo vicheko vyote vilipokatika ghafla. Grana akageuza shingo pembeni kwa kutotaka kushuhudia kinachoendelea pale, na Samson akawa mpole kupita kiasi. Akamtazama Michael usoni kwa unyonge, huku Arafa akabaki mdomo wazi kwa mshangao, kwa kuwa hakutegemea kama Michael angefika pale. Ukimya ukatawala kwa sekunde chache, kisha Arafa akatabasamu na kunyanyuka kwenye kiti. Akapokea yale maua huku akisema kwa upole na kuachia tabasamu mwanana.
Wow, thanks baby. You surprised me.
Michael akatabasamu na kusema, pole baby. Kisha wakakumbatiana na kila mmoja akambusu mwenzake mdomoni. Ndipo Michael akaketi kwenye kiti. Wakati huo Samson pale kwenye kiti ameinamisha uso chini kutokana na jinsi anavyohisi kupata hisia kali za maumivu ndani ya moyo wake na kumfanya awe mnyonge. Pia Grana akawa ameinamisha uso chini huku akinyanyua macho kumtazama Samson kwa huruma. Mara Michael akampatia mkono Samson huku akimsalimia kwa kusema, habari yako shemeji. Samson akampatia mkono Michael huku akimjibu,
Sasa salama tu, sijui utokako.
Michael akamjibu, salama kabisa. Alafu Michael akampatia mkono Grana na kusalimiana naye, ambapo Grana akamjibu.
Salama kabisa shemeji yangu, karibu. Umetu surprise.
Punde si punde mhudumu akafika pale, na ndipo Michael akaagiza chakula, Alafu mhudumu akaondoka huku Michael akimwambia Arafa, nimetamani chakula chako baby. Arafa akatabasamu huku akichota chakula kwenye kijiko akamlisha Michael. Hapo ndipo Grana alipomtazama Arafa usoni kwa macho makali huku akiwaza.
Hey, hivi huyu Arafa ana ujasiri gani wa kufanya hivi mbele ya Samson jamani? Ah! Kwa kweli huyu Arafa, hey. Mimi hapana, kwa kweli nampa saluti. Anaharibu kila kitu jamani. Hebu ona uso wa Samson ulivyokuwa.
Alafu akamtazama Samson usoni huku akiendelea kuwaza.
Maskini Samson. Ona anavyokuwa mnyonge hadi namhurumia. Arafa ashukuru sana huyu kaka ni mpole. Laiti kama angekuwa ni mwingine hapa angeshaanzisha vurugu akaharibu kila kitu. Lakini maskini kaka watu mwenyewe yupo tu.
Kisha akasikitika kwa ishara ya kutikisa kichwa na kuendelea kula. Muda huo Samson hamu ya kuendelea kula yote ikawa imetoweka. Akawa anachomeka kijiko kwenye nyama na kuchomoa bila kula mdomoni. Muda unavyozidi kwenda na ndivyo Samson anavyozidi kuwa mnyonge kutokana na hisia za maumivu zinazomtawala moyoni mwake. Michael bila kugundua chochote akachukua glasi ya kinywaji cha Arafa akanywa yeye na kisha akamnywesha Arafa. Alafu akakishika kiganja cha mkono Arafa akawa anakipapasa kwa kidole gumba huku akimuuliza, ehe, niambie siku yako imeendaje leo? Maana nilikuwa busy mno ndo maana sikuweza hata kukujulisha au kukujulia hali yako mpenzi wangu. Arafa akamjibu.
Usijali baby. By the way, siku yangu ilikuwa nzuri sana. Hamna kilichotokea cha tofauti na matarajio yangu. Yeah, hivyo yani. Labda ni uchovu tu wa kazi ndo naweza kusema huo. Lakini kitu cha kawaida kwa sababu siku zote kazi zipo na huwa nachoka.
Michael akamjibu, pole, itabidi basi leo nije kulala kwako angalau nikufanyie massage. Arafa akatabasamu kwa aibu na kusema.
Baby, maneno gani hayo unayasema hapo mbele ya watu?
Ghafla Samson akasogeza kiti nyuma, akanyanyuka na kusema, samahani, nakuja. Hapo ndipo Grana alipomtazama Arafa machoni na kuonekana kubaki hoi kutokana na jinsi anavyomuona Samson amepooza kupita kiasi. Samson akaenda bafuni ambako alijifungia katika choo, alafu akakaa pale juu ya mfuniko wa choo cha kukaa huku akiwa amekunja ngumi na kukunja sura, macho yanaonekana kuwa mekundu kwa hasira na kujiuma meno katika ile ngumi aliyokunja. Mara akajishika kichwa, mara akasimama hapa na pale, akawa haelewi hata anachokifanya. Kisha Samson akainamisha uso chini huku akifikiria, umaskini wangu ndo unaniponza, umaskini wangu ndo unanifanya napitia yote haya. Thamani na heshima yangu kama mwanaume haina nuru mbele ya mwanaume mwenye pesa. Naumia, naumia sana. Sijui haya yote ni kwa sababu sina pesa tu au ni kwamba Arafa hanipendi? Hapana, Arafa ananipenda. Sijui hata nifanye nini sasa Samson mimi. Nadhalilika kwa sababu ya umaskini wangu. Hii ni fedheha kubwa kubwa sana. Yaani Nafanyiwa hivi. Arafa, Arafa, Arafa. Ah! Samson akatulia kimya sana kwa zaidi ya dakika 3. Kisha akafungua mlango wa choo, akasogea katika sinki na kuinama, alafu akaosha mikono yake, kisha akajitazama kwenye kioo na kujiweka sawa ili aonekane kuwa yupo kawaida. Baada ya pale akarudi kwenye kiti chake, akakuta Michael ameshaletewa chakula na kinywaji. Hivyo wote kwa pamoja, kila mmoja akawa anakula na kunywa. Stori zikawa zinaendelea baina ya Arafa, Grana na Michael, lakini Samson alinyamaza kimya akiwa anawasikiliza. Wakati wakiwa wanamalizia kula, mara Saidi akafika pale. Moja kwa moja alimshika mpenzi wake na kumbusu shavuni, ambapo Grana alishtuka na kugeuka nyuma haraka, alafu akatabasamu huku akisema kwa pozi.
Ah, baby bwana. Jamani, utaniwa kwa pressure mwenzio, nimeshtuka.
Saidi akamshika Grana mabegani huku akisema, basi pole baby. Jamani, habari zenu? Arafa, Samson na Michael wakaitikia ile salamu, huku Grana akisema.
Karibu tule.
Saidi akamjibu, malizia tu kula, mimi nitaenda kula nyumbani kwa mama. Ameniita nyumbani kwake leo, anataka nikalale kule na nadhani itabidi unipeleke na gari lako. Michael akamwambia Arafa, alafu baby, mimi mwenyewe gari yangu nimeliacha kwa dereva wetu, kwa hiyo sitarudi nyumbani. Yeye nilimwambia alipeleke hilo gari nyumbani kwa sababu najua tutoka hapa mimi na wewe tutaondoka kwenda nyumbani kwako. Samson akamtazama Michael kwa macho makali, alafu akainamisha uso chini kwa upole huku akiwa ananung'unika. Muda huo Arafa akawa anamjibu Michael.
No problem baby. Lakini sasa Grana, tafadhali rafiki yangu, do me a favor.
Grana akauliza.
Favor gani tena rafiki yangu unayohitaji?
Arafa akasema,
Kwenye gari langu kuna mzigo wa Samson. Sasa nilitaka nikuombe kwamba tubadilishane magari. Wewe uchukue gari langu na mimi unipatie gari lako. Alafu mumchukue Samson mumpitishe nyumbani kwake ili akashushe mzigo wake. Na magari yetu tutabadilishana kesho ofisini. Au unasemaje shoga yangu?
Samson akamtazama Arafa usoni, alafu akashusha pumzi na kubaki kimya, huku Grana akamjibu,
It's okay. Sawa, sawa. Haina shida, sawa.
Kisha wote wakamalizia kula vyakula vyao, na ndipo Grana na Arafa wakabadilishana funguo za magari. Hakimu